Jamani, tuende kwenye ajenda yetu ya inayofuata ya taarifa ya fedha.
Mengine na mmetupa taarifa ya mkutano wa naibu waziri, sijui na, ni naibu waziri sijui wa fedha sijui, lakini imeandikwa naibu waziri, mkaandika na zawadi, mkaandika 280,000 84. Sasa kama ambavyo mwenyekiti ulizungumza kwamba kikundi ni cha wanachama, kikundi ni cha wanatrust, wala sio cha kamati tendaji au mtu yeyote. Sasa inaonekana hapa kuna waziri alifika hapa, naibu waziri, mkafanya kikao. Sasa sijui ni kikao, ni furaha, ni shangwe, lakini nadhani haikutokana na mkutano mkuu. Sasa hilo alikuwa tatizo, lakini ishu ya matumizi ya fedha 284,000, mimi nifikiri kukutana na waziri atanunua chakula, kinywaji, soda ili mjumuike, labda inawezekana anawapongeza na kushukuru mashirikiano ambayo mnampa kama kiongozi. Sasa at the same time tunaona matumizi ya kikundi yanatumika. Ikupendeze Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima nipate clarification. Asante mwenyekiti.
Bahati nzuri kikundi chetu kilikuwa na wagombea wengi na wajumbe walio na mjumbe aliyekaa na yeye azikutimia kama za kwangu. Baada ya uchaguzi kikundi chetu mpaka saizi kina, kama tulivyosema, watu wa aina tofauti tofauti. Sasa hivi tuna wabunge wawili, lakini tuna baadhi ya madiwani. Ilivyoonekana kwamba mwenzetu ameteuliwa, amepata nafasi, sisi kama kikundi tukasema tutumie fursa hii ya kuwa karibu naye, tuangalie kama kuna opportunity. Tulirusha kwenye grupu kwamba tunahitaji kukutana na naibu waziri wa nishati kwa kumpongeza, lakini kwa kufahamiana naye, na tukakubaliana tukutane sehemu ambayo anaona inafaa kukutana naye. Siku hiyo tulivyokutana naye, wanachama zaidi ya wangapi? Kama 60 wa kikundi hiki walihudhuria. Na kwa kweli ukitaka kumkaribisha mgeni kwamba tunakutana, hamwezi kukutana, si ndio? Yeye nakumbuka aligharimikia chakula na baadhi ya vinywaji, lakini na sisi tukampongeza kwa zawadi na kuongeza baadhi ya vinywaji kwa watu waliokuwepo. Nipende kusema ule mkutano ulikuwa na baraka kidogo, na tuliahidiwa kwamba wana kikundi baadhi wataenda kutembea Dodoma, si ndio? Kwa wakati ambao tutapanga sisi kwa kuwasiliana naye. Sisi kama viongozi tuliwapa ujumbe wa kukutana naye, tukiona ni busara kwenda kwa mtu ambaye mwenzetu amepata mafanikio. Kama mtu yoyote angepata mafanikio, hata mimi najua mngekuja kama ningeshinda ubunge wa Misenyi. Kuna siku nitashinda, lakini hatukuwa na nia mbaya, lakini kama wana trust wale waliohudhuria tunaona ni kitendo kibaya, naomba mtupe onyo kali na tusirudie tena. Lakini kama mnaona tulifanya kitendo kizuri na watrust mkahudhuria, naomba mtupongeze kwa hilo kidogo. Hiyo ndio tulichofanya, Mheshimiwa Mjumbe.
Mwenyekiti, unajua kile kipindi kwa busara zako unavyokujua na wajumbe, huwa kuna kitu kinaita curing, kuponya. Sasa nature ya kwako kwamba hazikutosha ni stage fulani fulani, na nisiende mbali, lakini nature ya wengine wakinasie nature nyingine kwenye kundi lingine. Napozungumzia curing, nadhani kimaboresho. Wakati mwingine mheshimiwa, ni vizuri hata ambao wanapata tabu sana kwenye mazingira kama hayo, na wao mwaponye.
Tuna Na tunawasukuma kwa enzi. Kwa hiyo kutoka mtu hapa tukampongeza, tujione kwamba tumepiga hatua ya kuelewa na kumwelewa Mwenyezi Mungu na kuelewa kwamba sisi Wahaya au wenyeji wa mkoa tuna akili nyingi sana, kwa sababu tusipofanya hivyo hatutaibua watu wa kwenda mbali kuweza kutufanyia mambo makubwa. Jana niliwatumia kwamba angalia Wasafi, mwangalie kijana anayofanya mambo makubwa. Tunataka watu wa namna hiyo.
Kuwa chama kiko hapa, chama ni hiki hapa. Sasa hii taarifa imepangwa vizuri, kwenye matumizi huko imepanga vizuri, lakini sasa hapa mimi sijaelewa. Kuna ile 25,000 ambayo tunaitoa ili kulinde kipungua naongezea, kuna ile ya shilingi 5,000 5,000. Sasa nataka nijue yote imeunganika au iko tofauti, kwa sababu ingependeza sana kama hapa inasemekana salio tulikuja na hizi milioni 8 na laki ngapi, viingilio tukapata watu walioingia 38 tukapata hizo faini, watu 10 waliowekwa faini tukapata hizo, lakini hata kwenye taarifa ile 25 ikajulikana watu 100 na ngapi au watu 200 jumla yake imefikia shilingi hizi, na tukaingia hata kwenye ile shilingi 5,000 5,000 kwa wale watu 50 wamefikisha shilingi hizi, tukapata jumla. Sasa hapo ndio ingetupa nani, lakini sasa hapa inaonekana kwamba imeunganika yote.
Mjumbe, Waheshimiwa wajumbe, nipende kuwapongeza na nipende kumpongeza mtunza hazina wetu. Kwa kweli si watanii, alikuwa ananipigia simu mpaka saa 8 za usiku. Bahati nzuri mimi nilikuwa nimetunza taarifa ya ada. Taarifa ya ada yote ninayo kwenye kompyuta yangu natunza. Nikawa namwambia mbona iko hivi, mbona iko hivi, mbona iko hivi. Ilikuwa ngumu kuja kuibalance kweli, si ndio? Na nimpongeze kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, na taarifa ukikaa vizuri ukaisoma, sio ya kitaalamu sana, lakini kila kitu kinaweza kuonekana. Tulienda kifungu cha 4. Kifungu cha 4 kilikuwa kinatupa wanachama 150. Kwa sababu tuna wanachama 150, tumekuwa tukigonga pale tunarudi, tunagonga pale tunarudi, si ndio? Tukafikiri tukiongeza tukaenda 200 tutakuwa tunagonga wanarudi 100, 160, 150. Sasa hayo ni mapendekezo yetu, sijui tunasemaje.
Nilikuwa naangalia kwamba ingependeza kama tungefika 200.
Watu kwa 150. Ukienda mpaka 200 matokeo yanakuwa mengi zaidi.
Tukajikuta tunazidi kukwama zaidi. Kwa mimi nafikiri ingependeza sana tukawa watu 150, kuongeza watu 10 ingependeza zaidi.
Lakini kwenda mpaka 200 tutakuwa tumejifungua vizuri, kwa sababu sio kwamba watu wataingia holela.
Na idadi ya watu, kwa sababu tuna vitu viwili hapa, idadi ya watu ile ya kuongeza kiwango cha kiingilio, tumeangalia thamani yetu, thamani yetu sisi sio 25, si ndio? Mimi nikiona mmesimama pale kwenye matukio, mimi sioni mtu wa 25 hapa. Tumekaa miaka miwili bado sisi ni 25, si ndio? Ndio maana tumefikiri mtu atutamani aje mwenye uwezo wa kulipa gharama yetu sisi ambao tulianzisha. Ndio maana tukaweka na watu wakawa wanakuja holela ambao wana utaratibu, Tukaona kutafuta, lazima ukitengeneza thamani yako. Mimi nikienda kutibu, labda niwaambie clinical officer wanamlipa 2000, mimi huwezi kunilipa 2000. Na thamani yangu kama mimi, na thamani ya mtu itengeneza yeye. Tusipotengeneza thamani yetu, tunaenda kuweka watu holela ambao hatufai katika maendeleo, si ndio jamani? Ndio maana sisi tuliweka 200. Mimi hoja ya kuongeza iwe 200, 200,000 au pungufu, mimi sioni kama ni shida. Kitu kingine, tukifanya vizuri katika kuchanganua watu wa kuingiza, tunapunguza riski.
Kiti tukubali watu twende mpaka 200.
Na kitu kingine ninachotaka kuongeza hapo ni kwamba tuwe makini katika kuchagua kamati ya usajili na maadili.
Mimi sipingani sana na hiyo kiingilio ya 200,000, lakini.
Lakini kuna kitu kilichojitokeza sasa hivi kwa mwenzangu aliyeongea, anasema akilipa 200,000 leo akaingia, kesho kama ana shida, kwa hiyo wataifanya hii sasa kama biashara fulani. Naomba tuzingatie, tujue.
Lakini sisi wasajili tulipata shida moja, tulijitahidi kuwa makini na kuwaangalia watu, lakini kuna tabia ya mjumbe ambaye ni mwanachama akileta mtu wake mkamkataa, yeye anaingia kwa mlango wa nyuma, inaonekana nyewe mmefanya vibaya. Kuna mtu ambaye ana mgonjwa ana muda mrefu sana, aliletwa kwenye kamati yetu tukakataa, lakini watu wake wakawa wanatufuata mitaani kwamba fulani, mbona mmefanya nini, mmemkataa. Lakini sisi nia na mazumuni ilikuwa ni ya kuyaondoa hayo. Alafu kuna watu wengine anakuwa anatarajia kufunga ndoa, anapeleleza huko mitaani, anakuja kujiunga na chama. Sisi tukifanya upelelezi wetu tukagundua, tukimkataa watu wake kwenye chama, anakuwa na watu kama 10 wanaanza kutusumbua, mbona fulani mmemkataa, mbona fulani mmefanya nini? Kwa hiyo hiyo kamati itakayoteuliwa ipewe mamlaka.
Mwenyekiti kunipa nafasi. Mimi katika kipengele cha usajili tuangalie na umri wetu tulionao, tunaendelea kuzeeka. Sasa tukiwa na usajili wa kuingiza wazee, utakuta chama chetu ni cha wazee tu. Sasa tunaposajili angalau tuangalie na wale ambao miaka 35 kusudi watubebebebe angalau, kwa sababu sisi tunahangaika.
Kama sisi
Ni wazo langu tu.
Nimeona watu wanashangilia kwa sababu katibu nilivyokuwa hapa, katibu ameniambia hajaona toto sana
wazee, mbona mnapata
wakicheza muziki wa jioni. Watu 200 tukubaliane, ni wako wapi? Watu 200.
na fedha yao hiyo hiyo
Haya, watakuwa wamepita.
tumepita na kiingilio pale
Kiingilio iko huku mbele, umekubaliana laki ngapi?
mbili.
200,000. Tutaipitisha tukifika kule.
Basi.